LASTBORN.
Niambie ndugu yangu, umeenjoy?
Ah, mimi nimeenjoy, mimi nimeenjoy kiukweli.
Umeenjoy?
Nimeona vitu vizuri.
Tumeenjoy. Tumeenjoy tamasha bora. Yanga ni ile ile. Wachezaji wamebadilika tu, ila Yanga ni ile ile. Hayupo Khalid Aucho, yuko Musa Balakonte. Hayupo Stephane Aziz Ki. Oh my God. Katika watu wenye bahati ni sisi wa Tanzania kumtazama Mohamed Doumbia. Kacheza dakika 30 fulani hivi, lakini da, kama ataendelea na ule moto NBC Premier League, mabeki watakataa kucheza dhidi ya Mohamed Doumbia. What a player. Yani kwangu mimi ukiniambia top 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 sign, nitakwambia ni Mohamed Doumbia. Oya.
Kwa sababu gani?
Lassine Kouma najua. Celestine Ecua homa ya jiji. Lakini da, Mohamed Doumbia marvelous.
Hawazidi wapi wengine?
Mohamed Doumbia kawazidi kuanzia kwenye akili off the pitch, yani kila idara Mohamed Doumbia. Mohamed Doumbia ana uwezo wa kuwa hana mpira, akajua mpira uko sehemu fulani, ukinifikia natakiwa kwenda nao sehemu fulani, unatakiwa mpira niupeleke kwa mchezaji mwenzangu katika nyakati gani. Yani ni mchezaji ambaye amekamilika. Yani kwangu mimi wako wachezaji wengi wamesajiliwa wazuri kama huyo Celestine Ecua, one of the best player, Lassine Kouma, lakini Mohamed Doumbia hajafunga, haja assist, lakini anavyo operate uwanjani marvelous.
Mbona ni mapema sana?
Nimemwona KMC nikajua labda kwa sababu ya training Yanga hajapata mechi, nikaja nikamwona kwenye mechi ya Tabora, nikamuona pale Isamuyo kwenye ushindi wa 2-1. Mohamed Doumbia what a player. Yaani tutaongea lugha moja akishacheza mechi 5 mpaka 6. Hii ndio mmemwona ya pili, sijui ya kwanza. 6 zinazokuja wote mtakuwa pamoja. Kama Pacome vile vile watu walivyokuwa wanamuignore mechi ya kwanza, ya pili, ya tatu, yani alivyopata ile momentum, kila mtu akaanza kuimba Pacome Zouzoua. Kwa hiyo Mohamed Doumbia sio mimi tu, hata Makolo utakuwa unaongelea wala. Najua mechi ya leo imeisha, wanamwaza Celestine Ecua, lakini kama unadhani Celestine Ecua ndo mwisho wa matatizo, yupo mtu anaitwa Mohamed Doumbia.
Kwa nini wamwaze kuwa?
Hello. Wewe hujamuona pale hatari. Haya, toa goli alilofunga. Movement anazofanya, dribbling anazozifanya, anavokokota mpira katikati ya msitu wa wachezaji wa timu pinzani. Sasa nikimwangalia yule Rushaina, nikamwangalia yule nani yule amefunga goli juzi kwenye mbonanza lao yule sijui Hamza, anavyohemaga kwenye dabi tu ya juzi kati hapa alikuwa anahema afai.
Rushaina gani?
Haja akutane na Celestine Ecua kwa sababu Ecua anakupa mawenge,
Mawenge gani?
Doumbia anakupa kifafa.
Acha bana.
Yaani kama yule Celestine Ecua ameanza kuwapa mabeki mawenge, Doumbia akigain momentum, mabeki wengi Tanzania watakufa na kifafa. Hey, yani sisifii kwa sababu nasifia Doumbia, profile yake, CV yake, ubora wake ulikuwa nao mguuni. Kwanza watu wanashangaa kwa nini amekuja Tanzania.
Kwa sababu gani?
Yaani watu wanashangaa kwa nini Mohamed Doumbia amekuja Tanzania. Sasa hilo kwa sababu gani mimi na wewe hatujui. Tusubiri kuona ligi ikiendelea kutaradadi nini kitatokea.
Unajua unamaliza maneno sana baadaye sio ukakimbiana.
Sasa wewe mchezaji una mtu kama Mohamed Doumbia, kwa nini usimalize maneno? Halo, wako wachezaji wengi nimekwambia kina Lassine Kouma ni wachezaji ambao wametikisa kwenye usajili, ni wachezaji wazuri ambapo timu nyingi zina dream kuwa nao, lakini yupo mtu anaitwa Mohamed Doumbia.
Tarehe 16 hapo mnakutana na wao wamesajili kweli kweli.
Wewe unacheza na Gor Mahia kipindi cha pili unataka kutapika dagaa. Huja kutana na Mohamed Doumbia, Celestine Ecua. Speaking out Pacome Zouzoua hujamuona leo humo ndani. Clement hujamuona. Hao ni wachezaji ambao kwenye mechi ya mwisho tu ya Makolo wamewafunga. Leo hawajacheza. Kwa Simba inavyocheza vile. Kwa huyu Ecua, kwa huyu Mohamed Doumbia, kwa huyu mzee wa mashuti Lassine Kouma, kwa huyu Pacome Zouzoua ambaye tunamuongelea Pacome Zouzoua namba 10 hajawahi kuwafunga Simba. Pacome namba 26 sawa, anaweza kuwa ameshawazibu Simba kwa penalty. Yuko mtu anaitwa Pacome Zouzoua namba 10. Yuko Clement Mzize baada ya ofa kukataliwa. Halo, walete timu tarehe 16. Yanga bingwa ngao ya jamii she mapema.
Kwa nini?
Yaani mapema hakuna timu pale.
Nini umekiona?
Kile kipindi cha kwanza mimi nimewambia watu wa Simba ukweli. Niliwaambia siwezi kuchambua chochote kuhusu kipindi cha kwanza kwenye mechi hii ya Yanga. Wazo la kuwashauri tu nimwambieni Fadlu atafute chimbo la pre-season hata angalau wiki 6. Sasa timu inacheza vile, wachezaji ndio wanabadilishana, unamwona basi kacheza Kibwana, sijui kacheza Zimbwe dakika hiyo hiyo. Wajakaa, waja gain momentum, wajacheza kama timu kupambania kitu. Sababu leo ilikuwa ni bonanza. Wakianza kupambania kitu sijui itakuwaje, lakini tuhifadhi maneno. Mohamed Doumbia next MVP kwenye ligi yetu. Mohamed Doumbia Next MVP kwenye ligi yetu.
Niondoke nayo hiyo au?
Save hii utakuja kunikumbuka baadaye. Yaani hii unajua kuna saizi waandishi mna tabia ya kusave receipt. Hii save utakuja kunikumbuka. Sio receipt, save utakuja kunikumbuka.
Mimi naisave, kila kitu kiko vizuri kabisa.
Mohamed Doumbia next MVP.
Tarehe 16 hapo mtakutana, afu na mimi nitakuwepo, nitaangalia. Baadaye pia nitakutafuta tuzungumze baada ya matokeo.
Mchele ule ule, mapishi mbalimbali. Msimu uliopita ilikuwa ni pilau, labda msimu huu inaweza kawa ni wali wa maua. Simba ni ile ile mbovu, Fadlu ni yule yule, Kapombe ni yule tena yuko down kweli kweli. Wachezaji Sasa wewe mchezaji, unajua kuna wachezaji unaweza kuwahukumu kwa umri, lakini Kapombe yani yuko unga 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 unga.
Kapombe uko down?
Nikimwangalia yule Zimbo anavyokimbia, upande wake atakuwa anacheza yeye na Pacome Zouzoua kuelekea aliposimama Shomari Kapombe. Nightmare. Nightmare. Yaani si tutakuwepo hapa tarehe 16, si Jumanne. Sio hata sema Jumanne inayokuja. Tutakutana hapa katika dimba la Mkapa. Sasa sijui kilio kitakuwa ni Muktaza. Juzi anapinga hajai kuahidi kuwafunga Yanga. Hichi kipigo cha mara sita mfululizo kinachopikwa, kinachokuja kutokea kitaondoka na ile bodi. Ile bodi si mnasema nyinyi ni mpya, sijui na watu wa kazi, sijui Babra, sijui Magori. Watu wa kawaida sana. Magori amekuja kukagua uwanja hapa mpaka kamtagi Motsepe, kawatagi mpaka na CAF na mechi ikachezwa Zanzibar. Huyo Babra Gonzalez anaondoka madarakani. Yanga tunachukua kombe la pili la ligi kuu. Kwa hiyo ni mchele ule ule, mapishi mbalimbali. Ile bodi mpaka back to back za miaka 10 za kwetu sisi Yanga. Ile bodi mpaka kina KMZ Wanda utawakuta kwenye ile bodi. Kuna kipindi itafika sasa hawa watafubaa, watawekwa pembeni.
Kwamba K naye atakuwepo pale kiongozi.
Sijui kina Dr. Mo, kina GB, waangalie na wao wakiwa kwenye bodi nini kitatokea. Ila hakuna jipya, mchele ule ule, mapishi yametofautiana. Msimu jana pilau, msimu huu wale wa maua.
Wacha tuone mvua inyeshe tujue wapi panapovuja.
Panavuja, yani usisubiri mvua ukapata madhara, pale panavuja. Yani usiandae mazingira kwamba Usiandae mazingira kwamba hao wanaweza wakatufunga sisi.
Panavuja sehemu gani?
Tukiwafunga ndo yale unaishia kuzimia. Yani haamini kwamba hawa watu wanafungwa. Yani wana timu ya kawaida sana ambayo hata timu tu za Tanzania zinaweza zikawafunga kama Azam, Singida wakijipanga.
Hakuna mchezaji hata mmoja aliyosajiliwa Simba ambaye anakutisha?
Kiukweli hakuna. Kiukweli hakuna. Ni wachezaji wa kawaida sana. Nimemwangalia yule sijui Nambi Kamara, mchezaji wa kawaida sana, yani kawaida mno. Kawaida mno. Sasa mchezaji ambaye anasifiwa huku kwetu anaweza hata asiwe hata option ya pili. Anaweza asiwe option ya pili. Alivyocheza leo Shedrack Boka na alivyocheza huyo sijui Nambi Kamara kwenye hilo bonanza lao. Nani amecheza vizuri? Sijamuongelea Kibwana Shomari hapo. Sijamuongelea yule mtoto wa Morogoro Chikola, mjamuona bado. I say hawa na timu ya kawaida ila ni wana mapambio mengi. Msimu jana walichemka, sijui msimu juzi wametuletea jeneza. Kwenye bonanza lao wametuletea miskule. Hizi laana zinaendelea kuwatafuna.
Ninyi mmeleta nini?
Kumbe msanii anaweza akaperform tu vizuri bila kutumia miskule. Leo jibu limetoka, bidada ameamsha uwanja mzima, watu tumefurahi. Hajatumia msukule, hajatumia kikaragosi, hajatumia shetani sijui, hajatumia tumbili, hajatumia vibwengwe. Na bado ameweza kuperform vizuri na watu tumeburudika dakika zote alizokuwa anaperform. Inawezekana kuperform bila misukule na watu wakafurahi. Hey, watu wametumia mpaka misukule unaambiwa. Sisi bidada kaja ubunifu wale mashow kama yale nimezoea kuyaona kwa kina Shakira, kwa kina Lady Gaga. Sasa wewe ushaona uzinduzi labda wa kombe la dunia, AFCON, CHAN, wanaleta misukule. Teseka. Ukija ghetto Jangwani, ile ni hati. Ujenzi ukianza tutaendelea kuongea mengine. Ile ni hati. Hati ambayo imekuwa ikitafutwa muda mrefu. Muda utafika tutazungumza lugha moja. Hati umeiona, kinachofuata ni ukarabati. Mwekezaji wa uwanja tushaambiwa ni nani? Ghalib Said Mohamed. Yeye Ghalib Said Mohamed amepewa maiki, amesema nini? Yanga bingwa. Majibu unayo Jeni. Mimi sina cha kukwambia zaidi ya kukwambia jiandae vizuri, maana Jumanne
tarehe 16 unazungumzia
3:45 tuliposimama hapa, ukijichanganya watakupiga na maiki yako. Ukijichanganya watakupiga kwa sababu itakuwa ni mara Wewe watu wafungwe mara ya sita mfululizo.
Sababu gani?
Kama tu mara ya nne walikuwa wanatoka wanatukana vile, wakipigwa mara ya sita mfululizo. Sio tu ile Mangungu.
Waandishi mtaanza kupigwa, kwa nini mnawawekea mic? Hawa wako psychological tortured. Kwa hiyo jiandae huko unapoenda kabla ya kuja kuwaripoti Watanzania kuhusu dabi ya Kariakoo, jifue sana.
Psychological nini? Psychological nini kwanza hapo?
Option mbili, ujifue kwanza ndo uje kuwafanyia interview baada ya mechi, au ubaki kama shabiki wanaopenda mpira uangalie timu itayoshinda uondoke. Ukijifanya kuripoti hujafanya maandalizi, unajikuta una meza mic, unapigwa mic za kichwa. Hawa watu wamechanganyikiwa. Sasa kama saa hizo naamini wana timu nzuri, wana wachezaji wazuri, bodi imenyooka, haina kipengele. Wakifungwa mara ya sita unategemea ni nini? Nyie waandishi mtapigwa. Itaonekana nyie waandishi sasa mnagundu.
Hawezi kutupiga bwana.
Mimi nakupa ushauri, jiandae tarehe 16 hapa saa 3 usiku. Nisije nikaambiwa tena Jeni yuko Temeke hospitali. Hawa watu bado wako psychological tortured.
Ah, ndio hiyo nilikuwa nauliza psychological nini?
Psychological tortured.